Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Kwa hiyo mnaposikia story aidha za mchezaji yoyote yule, alafu nyuma kuna mtu anajiita msimamizi, meneja au nini, kwanza muulizeni ni unasimamia kitu gani? Akisema namsimamia maslahi ya mchezaji, muombeni leseni, amesajiliwa na FIFA? Kama hana, mchukueni Cox dawa yao na huyo mtu kwenye level moja. Ni mawinga hao wanatafuta kupambana wapate riziki. Kwa hiyo msije mkasikia anazungumza sana kuhusu masuala ya mchezaji na nini, hana hanalolijua. Ni mtu ambaye anakaa kati kwa ajili ya kurahisisha tu mambo, lakini zile procedure za agent hakuna anachokifahamu.
Nyie kama nyie klabu mshapata ofa kwa timu tofauti kutoka nje?
Kuhusu Walid Mzize, tumepata ofa kiasi cha kwamba nyingine hatuwezi hata kuzihesabu. Ofa ni nyingi kweli kweli, na uzuri ofa zinatoka ndani ya bara la Afrika, lakini nyingine zinatoka nje ya bara la Afrika. Ni ofa nyingi, na sisi kama club tunazungumza na mchezaji kwa karibu kujadili hizi ofa, kila ofa inayokuja, kwa sababu kiutaratibu ofa inaanzia kwetu kama club kwa mchezaji ambaye ana mkataba. Mzize ni mchezaji wa Yanga ambaye bakisha miaka miwili kwenye mkataba wake. Maana yake Yanga na Mzize watakwenda kuzungumza kuondoka kama free agent ni 2028 huko, si ndio bwana? Maana yake bado ni mchezaji wa klabu yetu ya Young Africans. 2027, 27, 26, 25.
25.
Kwa hiyo ni 27 maana yake. Tafsiri yake sasa hivi ana mkataba. Kama ana mkataba, maana yake ni kwamba klabu yote inamhitaji Mzize inakuja kwanza kubisha hodi kwenye klabu yetu. Ukitaka kujua athari za mawinga kwenye mpira, anasimama mtu anajitambulisha kwamba nimepokea ofa ya mchezaji na nimeshazungumza maslahi ya mchezaji, tumetuma kwa klabu. Hili jambo ni jambo la hovyo, ni jambo ambalo linaonyesha mtu kukosa weledi na pengine kuto kujua taratibu za football. Huwezi kuja public mtu unamsimamia mchezaji ukasema kwamba umepokea ofa na unaituma hiyo ofa kwa klabu. Haijawahi kutokea hilo jambo. Ni unawaweka kwenye matatizo hiyo klabu ambayo unasema umezungumza nayo. Kitaratibu ofa inaanzia kwa klabu, tukisharidhika nayo tunaruhusu hiyo klabu ikazungumza na mchezaji. Kwa hiyo ofa nyingi zinazokuja kwenye klabu zetu tunazungumza na wachezaji kuwashauri maeneo wanatakiwa waende, kuangalia maslahi yao, ligi wanaokwenda na timu pia kwa ujumla. Kwa hiyo mchezaji kama Mzize bado discussion za ofa yake zinaendelea kwa sababu ziko nyingi zinaendelea, na endapo kama itatokea kuna ofa itakubaliwa, basi tutakuja kuwajuza. Lakini as we speak right now, Clement Mzize ni mchezaji wa Young Africans mwenye mkataba wa miaka miwili. Finish.
Mpo tayari kumwachia?
Hadi unaweza ukawa
Ali Kamwe, anayemsimamia Mzize ndio huyo huyo anayehusishwa kwamba alimsimamia Fei Toto, lakini pia na Fiston Kalala Mayele.
na Fiston.
Mimi kama msemaji wa Young Africans Sports Club simjui anayemsimamia Clement Mzize, kwa sababu ili club, nisikilize ndugu yangu, ili club imtambue agent, lazima agent awe na leseni ya FIFA, amesajiliwa kufanya hiyo kazi ya uwakala.
Dada Jasmine.
Sasa unayemsema wewe, sijawahi kuona taarifa yake kwamba ana leseni ya FIFA ya kuwa agent. Kwa hiyo nikimzungumzia winga hapa kwenye mazungumzo yangu nitakuwa naikosea heshima taasisi yangu. Mimi nawazungumzia maagent, top agent ambao wanafanya biashara hizi na wamesajiliwa na FIFA. Kazi ya kuzungumzia mawinga tumwachie friji bovu. Upo ndugu yangu?
Nipo bwana. Mpo tayari kumwachia Clement Mzize?
Atawazungumzia hao mawinga. Tupo tayari kumwachia mchezaji yoyote endapo klabu itajiridhisha kwamba kwa maslahi pande zote mbili ni wakati sahihi kumwachia mchezaji, lakini pia ofa sahihi ikija kwenye meza yetu. Sisi kama klabu, na hii nafikiri nyie iendelee kuwapa somo ndugu zangu waandishi wa habari. Yako mambo yametokea hapa, mnayachambua juu juu, mnaacha kwenye kiini cha tatizo lilipo. Kwa mara ya kwanza mmeshuhudia mtu anayejitambulisha ni msimamizi wa mchezaji hajui thamani halisi ya mchezaji wake. Yaani mimi ningekuwa sehemu ya kumshauri Clement Mzize kwenye masuala yake ya mpira, watu wa aina hii sio watu sahihi wa kuwa nao.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.